Njoo nikujuze kitu ambacho unastahili kujuzwa kutokea hapa Kings Media. Jina langu naitwa Cisco. Hii ni Kings Media. Tumetoka kushuhudia uwezo mkubwa wa Fabrice Luamba Ngoma. Wacha nikukumbushe historia fupi kidogo. Huyu ndiye aliyekuwa namba 6 ambayo ilizungumzwa kweli kweli mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini ghafla akaibukia mitaa ya Msimbazi, lakini kwa sasa imekuwa lulu kweli kweli nje na ndani ya Tanzania. Ndiyo, ni Fabrice Luamba Ngoma, kijana huyu kutoka Kongo. Amezaliwa Januari 22 mwaka 1994. Tafsiri yake sahihi, ana umri wa miaka 31. Taifa lake ni DR Congo. Ana urefu wa futi 6, lakini anapendelea kucheza mno katikati ya uwanja, yani central midfielder. Ndiyo, ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwa sasa anaelezwa kweli kweli kugomea mkataba mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ziko vipi? Nini hasa kinachoendelea? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili nikujuze hili jambo kwa undani zaidi. Jambo hili linapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mwanamichezo mwenzetu, karibu sasa. Moja kwa moja ni kupeleke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuaminika zinaeleza ya kwamba Fabrice Luamba Ngoma kuna ofa kubwa kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za awali nilizozipata ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamempa tena mkataba Fabrice Luamba Ngoma wa mwaka mmoja ili aendelee kusalia ndani ya timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Fabrice Luamba Ngoma ameogomea katu katu mkataba huo kusaini, kwamba anataka mkataba wa miaka 2 na fedha zisizopungua milioni 700 za Kitanzania. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, unajiuliza kwa nini anataka miaka 2? Sikia story iko hivi. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wao wanadhani Fabrice Luamba Ngoma ameripuka tu, lakini huenda akafifia muda wowote kulingana na umri ambao yuko nao. Ngoma ni mchezaji mwenye umri wa miaka 30 na kitu. Wanahisi huenda asiperform miaka 2 vizuri, hivyo Simba wamefikiria na kuona wampe mkataba wa mwaka mmoja. Lakini Fabrice Luamba Ngoma yuko na ofa kubwa kweli kweli ndani ya management yake. Ofa hiyo inatoka Al Ittihad ya pale Libya. Wako tayari kutoa shilingi bilioni 1 za Tanzania na milioni 200 kwa ajili ya kumsajili kiungo huyo kutokea Kongo, kiungo namba 6 huyu. Lakini Fabrice Luamba Ngoma ameweka kapuni ofa hiyo na amerejea kwa mabosi wake wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inaonyesha Ngoma yuko na mapenzi ya dhati katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amewaambia huenda msifike bilioni 1 na milioni 200 ambazo Al Ittihad watazitoa, niko tayari kuzikata zaidi ya milioni 500 ili niendelee kusalia ndani ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sharti moja tu, signing fee yangu iwe shilingi milioni 700, lakini pia niboreshewe mshahara mzuri na nitapewa mkataba wa miaka 2. Ikiwa hivyo nitaendelea kusalia, lakini mambo yakiwa hivyo tofauti, basi nitaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanajivuta na kujiuliza kweli kweli nini hasa wakifanye, kwa sababu wakiangalia kwa sasa amekuwa muhimili mkubwa kama si muhimu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali ni mengi. Je, milioni 700 ni fedha zinazostahili kwa Fabrice Luamba Ngoma ama tutafute mchezaji mwingine mwenye kariba hiyo? Wako wengine wanayoona hapana, Ngoma ameshaeleweka na ameshaujua mfumo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweza tukatumia milioni 400 tukapata mchezaji mwingine, lakini ikawa tumecheza kamali, yani pata potea. Hapo ndipo mabosi wanajishauri na kujiuliza kweli kweli. Ngoma ukomavu wake ni mkubwa pia kwenye mashindano ya kimataifa, anacheza popote pale na huu ndio muda wake. Huenda ukajiuliza maji ya jioni, lakini gari limewaka. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajitambua kweli kweli, wamecheza kwa udi na uvumba kwa uwezo mkubwa kwenye mataifa tofauti tofauti katika ngazi tofauti tofauti barani Afrika. Hivyo Ngoma anastahili je, ama astahili? Ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize sisi wana michezo. Unaweza pia nawe uka drop comments yako hapo chini ukanieleza, je, ni kweli Ngoma anastahili kupewa milioni 700 za Tanzania na aboreshewe mshahara? Kama jibu ni ndio, basi tuambie hapo chini, lakini kama astahili, comments yako ni muhimu kweli kweli ili kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana kwa sasa bado viongozi wanajadili kweli kweli juu ya swala lake Fabrice Luamba Ngoma. Al Ittihad wao hawana la kusubiri, wanamtaka hata sasa, yani ang'oke, kwa sababu huku Tanzania dirisha limefungwa, lakini kwao kule Libya bado usajili unaendelea. Mambo haya ni mazito kweli kweli. Tuambie kwenye comments, Ngoma ana umuhimu gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Na je, akiondoka nani unahisi anaweza kuwa mbadala wake sahihi na akakiwasha kweli kweli, ama Ngoma aendelee kusalia? Vipi kuhusiana na mkataba? Uongozi ung'ang'anie mkataba huo wa mwaka mmoja ama wampe kama anavyotaka mchezaji mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Hakika nitasoma comments zako na nitajibu vizuri. Tuambie kipindi kijacho nini unataka ufahamu. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media. Hongole sana wewe ambaye umekuwa nami sako kwa bako, umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco, mchongo mzima umesimamiwa na Kanzare Master, Kanzare on the beats. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say I'm